Still namshukuru Mwenyezi Mungu ananipa nguvu ya kuamka, viongozi wananisikiliza, wananishauri, wananipokea kama mtoto wao, watu pia mtaani wanapenda nyimbo zangu and I know that. So umeona? Kwa hiyo ile connection mzee alivyokuwa ananiendorse bana, tamani Harmonize bana awe mbunge bana. Kuna watu corporates wale decision makers walikuwa wananiona. Ikanipelekea mimi kupata brand ambassador CRDB. CRDB pia ikawa the same story kwamba okay, tuko tayari kukupa hela, termination contract iko wapi? Bro, haso hilo hamna mtu ambaye anajua nje, nahangaika huku na huku nafanyeje? Umeona? Sisi tuko tayari kukupa hela sawa, tutakupa tunadaiwa milioni bro, mpaka makaratasi. Yani ukiona kama nadanganya mpaka makaratasi yapo. Tunaandikishana na CRDB wananiambia bwana tunakupatia hii lakini unatakiwa ulete termination contract siku fulani. CRDB wakanipatia milioni 200 kabla tujaanza kazi, hatujasaini mkataba. Yaani kwa kuniamini tu, kwa sababu serikali, watu decision makers wana imani na mimi, naonekana ni kijana bora, siwezi kuleta longolongo zote, wakanipatia milioni 200. Nikawa bana nimepata hiyo milioni 200, nimejichanga, weka kwenye account, nikaweka kwenye account. Baada ya kuweka tu kwenye account, wakaanza kunisabia. Ulienda Taifa kuangalia mpira wa Taifa Stars na Burundi milioni 10. Ulienda sio Club Element milioni 10. Si ulienda si wapi? Tukapiga mahesabu natakiwa nitoe milioni 100 nyingine. Nadai milioni 100. Sio umeelewa bro? Milioni 100 nyingine nitoe ndio niweze kutoa termination contract. Kumbuka Sayona wanasubiri termination contract. CRDB wanasubiri termination contract. Na hela nishawapa. Na sio nataka nitoe milioni 100. Ama mtu ambaye ameenda nje akazungumza vitu vyote. Hawazungumzi. Siku zote wana create kuzungumza mabaya yangu ili ionekane mimi ni mbaya katika jamii. Siko kama umeelewa? Na baada ya kupeleka barua ya kusema bwana mimi siko tayari kuendelea na record label. Kulikuwa na show Iringa the next day. Baada ya salamu kutangaza tu kwamba bwana Harmonize kaita barua hata hayuko happy. Anasema kimikataba yuko WCB lakini kimoyo hayuko WCB. The next day kulikuwa na show Iringa, kama nadanganya, kama niko sahihi. Diamond alipopanda kwenye stage akasema nishasalitiwa na jeshi kashindwa kunipindua. Manake nini? Anatengeneza mashabiki zake wanione mimi ni adui. Si umeelewa? Na hicho ndio kitu pekee ambacho walikuwa wanatumia hata kwa wasanii wengine wote ambao wamegombana. Yaani kwamba okay, kwa karma za Mwenyezi Mungu amembariki Diamond kwa miaka mingi sana kuwa na mashabiki. Na mashabiki wanapopenda mziki wako wanakuamini, yani ukisema chochote wanakuamini. Na hata msanii yote ambaye alikuwa anakuja ukifika muda fulani hivi, yeye akikutengenezea uadui tu kwamba bwana huyu hayuko katika cycle yangu, itimize mashabiki zake wote wanakukataa. Wakikukataa wewe unakuwa na fan base yako ile ndogo. Mdogo mdogo ukiwa na moyo ku give up unafanya nini? Unapotea. Sio umeelewa? Kwa kuzungumza kwamba nishasalitiwa na jeshi akashindwa kunipindua, maana yake nini? Anatengeneza mazingira ya mashabiki zake wote wanaona mimi ni snitch, yani nimemsaliti. Na ndio mentality ya mashabiki wote wa WCB iko hivyo. Wanaona mimi ni snitch, nimemsaliti. Na hata watu ambao sio WCB ambao wako nje tu wanaangalia tu game, wadau wanaona mimi nimemsaliti, yani mimi nimejiona nimefanikiwa, nimetoa. Hawajui struggle ambazo mimi bro, mimi mtoto wa kimaskini bro. Mangu aishi maisha magumu, si kisenge, milioni 500 ni nyingi, si kisenge. Nimetoa. Sio umeelewa? Ikabidi fresh, yani naongea ndio kukomaa tu nini fresh. Ya CRDB na subiri termination contract, nishatoa hiyo hela. Kaambia ongeza milioni 100. Umeona? Jembe ni mtu pekee ambaye mimi ndo nimemuomba kujiunga na Konde Gang. Sio kama watu wanavyoona kwamba eti Jembe ameona dogo sio nini kamsawishi. Mimi ndo nimemlazimisha bro, let's do this bro. Mimi sina option nyingine. Huwezi jua Mungu anaweza katupa riziki kesho tukapata mariziki. Umeona, tufanye yote fresh. Umeona, mimi ngoma ishanishinda hii. Jembe akasema fresh, nikamuomba milioni 100. Akanipatia milioni 100, nikaenda nikatoa. Sio umeelewa? Baada ya kutoa milioni 100, still termination contract akawa hataki kunipa. Kwa sababu lengo lake nini? Nasema ukimpa termination contract anaenda kupiga mahela kesho huyo. Azungumza kabisa, tukishampa termination contract anaenda kupiga mahela kesho. Si umeelewa? Bro, struggle termination contract bro, mmetaka milioni 300 nimewapa. Milioni 200 nimewapa, milioni 100 nimewapa. Nipatie termination contract. Huku napigiwa simu nasumbuliwa kila siku yani. Termination contract umefanyaje? Hamna mtu ambaye ananibook show kwa sababu akipiga simu akipigia wananiambia bwana hayuko busy. Mimi siwezi kuconfirm show kwa sababu lazima niwe na termination contract. Yaani mkataba unaonyesha kwamba sipo kwenye lebo. Sio umeelewa? Kwa hiyo ikawa inaendelea hivyo. Baada ya termination contract imekuja kupatikana, Diamond alikuwa anasafiri anaenda Marekani kwenye tour. Mimi nikampigia simu, nakumbuka nipigia simu marehemu JPM. Nikamwambia mzee, 1 2 3 4 5 6. Na mimi lengo langu sikukupigia simu, sikutaka kutumia ukaribu.